Bila shaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi karibu na eneo la Mto Mbezi huko Kimara jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia uharibifu wa mazingira unaofanywa na baadhi ya vijana wanaochimba mchanga karibu na mto huo. Wakiongea na Kurasa hii leo, wananchi hao wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka ili kuepuka uharibifu zaidi wa mazingira usiendelee kutokea, hasa wakati huu ambapo tayari mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imeshatoa tahadhari ya kuwepo kwa mvua za El Nino.
Jambo hili tuliarifu serikali ya kijiji, serikali ya mtaa, mwenyekiti kwa kushirikiana nasi akawakanya vijana pale, wakaacha kwa muda, lakini baadaye wakaja wakavamia tena.
Yaani uharibifu watu wanayofanya wachimbaji mchanga wanasababisha maji wakati wa mvua ikijaa, yani kuna maporomoko mengi sana.
Na sasa nyinyi mnakuwa na wakati mnafanyaje baada ya kuona hali kama hiyo?
Wanajitahidi kuwazuia wasichimbe, lakini ndio hivyo unakuta anatoroka wenyewe anakuja kuchimba.
Kama unavyoona kule pembeni kote, mvua baada ya kunyesha kutokana na machimbo haya, wakati wanachimba na maana sehemu inazidi kutanuka. Kadri inavyozidi kutanuka maji nayo yanavyokuja yanagonga pembeni, unakuta mto unazidi kutanuka na maeneo ya watu unakuta yanaharibika.
Tuendelee na Kurasa. Vijana washiriki ulinzi shirikishi katika eneo la kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi za jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwapatia vifaa mbalimbali vya kuwasaidia kupambana na wahalifu wachache wanaojitokeza katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa hii leo, walinzi hao wamesema licha ya kupungua kwa vitendo vya kihalifu katika kituo hicho cha mabasi, lakini kuna haja ya kuwa na vifaa ambavyo vitawasaidia katika kazi zao za kila siku za ulinzi shirikishi.
Kitu ambacho labda serikali ingetusaidia sisi, kwanza vitendea kazi, hilo la kwanza. Vitendea kazi wenyewe ni kwamba kama hivi reflector zinakuwa chache, alafu kuna vile virungu ambavyo huwa tunatumia kwa sababu tunapambana na watu design mbalimbali. Kuna ambao ni wapole ambao unaweza ukamhoji mtu ukachukua maelezo yake akawa yanajitosheza. Wengine unamfuata katika hali ya kumhoji tu kwamba labda umemshtukia, ukajikuta kwamba wale wanakuwa wako juu, yani wakali, umeona, na huwa wanapenda kutumia nguvu, umeona. Sasa bila kutumia zana nani mbadala, huwa wengi wenzetu washazuiwa, wengine yani wameshatiwa vilema mpaka sasa hivi, lakini yote kwa sababu kwamba hakuna vitendea kazi.
Swala la wizi Ubungo sasa hivi limepungua kwa sana, kwa sababu sisi wenyewe ambao tunasukuma vitoroli ndo tunafukuza nyingi, kwa sababu sisi wenyewe tunakamata tukiwaona, yani tunawakimbiza kwa sana. Kwa hiyo sasa wenyewe wamepungua kwa sana, yani hamna kabisa sasa hivi swala kama hii. Ikitokea mara chache sana na sio rahisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jukwaa la wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania leo wamekutana jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadili masuala mawili, likiwemo lile la hivi karibuni la kuuawa kwa mwandishi wa habari mkoani Iringa marehemu Daudi Mwangosi. Kaimu mwenyekiti wa jukwaa hilo Teofili Makunga amesema mara baada ya wahariri kujadiliana watatoa tamko lao la pamoja la nini kifanyike katika kutekeleza kazi za waandishi wa habari na jeshi la polisi.
Sisi kama taaluma ya uandishi wa habari, kama tasnia ya uandishi wa habari katika Tanzania, tumeshtushwa sana na hicho kitendo. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwetu kwa sababu mmoja wetu amefariki wakati yuko kazini. Hatujawahi kuexperience mwandishi anauawa wakati anafanya kazi. Kwa hiyo tumepata shoku kubwa sana kwa kitendo kama hicho, lakini vile vile kikao hiki tunataka kujadili namna gani ili kujenga utendaji wetu kazi usiwe na madhara kama haya.
Tangu nchi imepata uhuru mwaka 61 ni mara ya kwanza mwandishi anauawa akiwa anafanya kazi zake za kiuhabari. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Lakini namba mbili niseme kwamba swala hili halikupaswa kutokea kabisa, kwa sababu polisi walikuwa hawana sababu yoyote ya kufanya yale wanayofanya kwa mwandishi wa habari ambao walimuona ana kamera, yuko mbele yao, wanamfahamu, wanamuelewa, yuko mkoani kwao. Kwa hiyo nafikiri ni mauaji tu ya kukusudia na kizembe sana.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.